Assalamu alaikum msikilizaji, ni Jumamosi nyingine tunaizungumzia tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2018. Karibu kukisikiliza kipindi kingine cha Nuru ya Lugha. Na leo hii msikilizaji wangu, unajua wiki imekuwa na mambo mengi, mambo chungu nzima, lakini kikubwa ni matokeo ya mtihani wa darasa la 8 ndilo litakalokuwa gumzo letu kwenye kipindi hiki cha leo siku hii ya Jumamosi. Na kwenye 22277 unaweza ukatuma rafa na ukataja baadhi ya wale watahiniwa unaowajua na walifanyafanyaje katika mtihani huu. Tutakwenda KU kumsikiliza Laban Shaban, atumegee mawili matatu. Kitengo cha Chemsha Bongo nitakupeleka Utumishi Academy kule Gilgil tuone hali ilivyokuwa. Mie ni mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali. Ajabu iliyoje, wageni wangu mie hufanya ufunguzi wa kipindi nikapiga gumzo na guru akaingia saa 2 bado robo. Leo ameingia mapema sana. Nikianza naye mwalimu Titus Sakwa, mwalimu wa dunia. Huyu nafikiri kakimbizwa na kunguni. Mwalimu Sakwa, kunani bwana?
Kunguni.
Mama zuri.
Mambo mazuri. Nashukuru Mungu. Pamoto tumeepuka, pabaridi tumepashika.
Wiki imekuwaje kwa ujumla?
Mshike mshike tu KCSE, KCP, KCSE inaendelea. KCP sasa ni tulikuwa tukiona tu magari haya ya kijani haya.
Mabasi vigelegele.
Watu wamechora mabango 400, 500, lakini mimi ningekuwa na uwezo ningechora 150, 200 na hayo.
500. Aha. Na mengine kama hayo.
Naam.
Aha. Koja kama huna pia sawa, maana msikilizaji wa chini ya waba.
Wacha niwavishe, msikilizaji wa chini ya waba wa kwanza. Wa pili, mwanafunzi yote ambaye alipata chini ya alama 250 ni bingwa na namvisha koja.
Visha koja.
Naam.
Kuna mzee wangu miaka 45 aliondoka na 45.
Ai.
Tunaye ndugu Wafula Wafula. Kuna baadhi ya watu ukisikia wametajwa majina mara mbili jua ni wakali wao, kama vile Okocha JJ Okocha, Miguna Miguna, WALLAH bin WALLAH,
JJ Okocha. Miguna Wala bin Wala. Aha.
SS.
Oh, I see. Kwa hivyo ukisikia
Wafu wajisikiaje ba?
Nashukuru baba.
Mama mazuri.
Mambo mazuri sana, watu wanasherehekea sana bwana, wiki nzima tumeona mabango yakibandikwa, magari yakipita, watu wakiimba, speakers vipasha sauti vikikoroma kweli kweli mtaani, kila mtu akipigia debe shule yake, shule yangu ikafanya hivi na vile. Hizo zimekuwa mbwembwe za juma zima tu kwa ajili ya kutafuta soko la mwaka ujao. Na ati kila mambo ndio hapo sasa.
Ndio wamba ngoma ule. Tutazungumzia kwenye kipindi hiki cha leo Jumamosi ya leo. Na Wafula, mara mwisho tumekuwa naye studioni, nafikiri Kenya bado rais alikuwa ni mzee Kibaki ama ni mzee Moi?
Na mzee Kibaki.
Kipindi kirefu.
Kipindi kirefu sijakuja kipindini.
Awamu ya kwanza ya Jubilee ilimalizika bila wewe kuja.
Awamu ya kwanza Jubilee imekwisha yote bila mimi kukanyaga hapa. Unajua jambo la kwanza nilichofanya, babu yangu akanishauri, mzee Stefano. Unajua na mwenzi sana. Kaniambia wewe kila kile chako wacha kujitangaza tangaza, kaa nyumbani.
Kaa nyumbani.
Sasa watu wasijue nafanya nini. Wewe kaa nyumbani.
nikuulize, unajua unaposema kiherehere kujitangaza, unamaanisha nini?
Wajua babu ya
Sisi tunaokuja tunajitangaza?
si vile.
Oh.
Wajua babu yangu ana desturi moja tofauti. Apenda kwamba mtu hujificha kukaa kando ili watu wasifuatilie anafanya nini. Anapoibukia basi kumbe ndio maana alikuwa anapotea. Ndio sababu.
Wacha tumtafute Guru Kalume K tupate nasaha, dibaje na tanadhari. Na leo msikilizaji utania radhi, siku yatie mkononi magazeti nkiingia unaweza ukajua nani ameyachukua.
Labda
Huwa anafika kuchelewa, si kawaida yake. Guru namba yake ya.
kwa namba na nguruma tu.
Ngoja kidogo nawe. Unajua. Haya. Unaweza zungumza.
Oh.
Tutakupa.
Unajua
Wajua Saka nyamaza tu hapa, mimi namsubiri.
Kaje kama madebe.
Wajua desturi yake huyu.
unaweza zungumza ukasema kitu ambacho wakati
Akikufaa.
Takriban mwaka wa 1997
Ndio huyo Kalume K huyo. Tumempata.
Siku hizi ana paruanja.
Ana simu zaidi ya namba karibia 18.
katika sakata ya gururi ya Parumwanja ya simu
Pokea simu we sakata.
Kumbe mzee pia atumia hiyo hiyo.
kutoshiriki.
Ndio huyo amepokea simu. Nuru ya Lugha, Radio Maisha, Jumamosi ya leo, Hassan mwana wa Ali nikiwa na mwenzangu Wafula Wafula na mwalimu Titus Sakwa. Tunampata vizuri sana Kalume K. Asalamu alaikum babu.
Babu Kalume Kenge akijibu salamu ya mjukuu wake Hassan Kauleni. Alaikum salam.
Sasa bwana, sikiliza guru.
Sikiliza sana mdogo wangu.
Kabla ya dibaji, kabla ya nasaha, kabla ya tanadhari, mambo leo yatafanywa mpango tofauti kabisa.
Ndio. Ehe.
Nitangulize kwa kumkabidhi Mike Mwalimu Sakwa akujulie hali mwanzo.
Hilo ni onyo ama ni ushauri?
Onyo.
Tahadhari.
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 Shikamoo mzee wangu Omslopogas Babu Kalume Kenge.
Mjukuu wa Iskazikazi Msolopogas na shoka lake, akikosha watu kwa kutumia shoka lake. Kijambo mdogo wangu, upo?
Nipo, nashukuru Mungu, nawe?
Nipo tele, nimejaa kama hewa angani.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Kisha tunaye mjukuu wa Stefano, mjukuu wa Kalumekei, anakwenda kwa jina la Wafula wa Wafula ama Nafula wa Nafula. Wafula, msalimu Kalumekei.
La hasha. Mzee wangu upo?
Nipo sana mdogo wangu, mjukuu wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, na wewe upo?
Nipo mzima sana kama siku. Haiguswi, haitikiswi.
Akia mama.
Waambie, waambie.
Waambie
Haya yalikuwa juma lililopita, waambie.
leo tena.
Ala usiwaambie.
Leo tena.
Na alafu ajabu guru, kuna picha alinitumia mwanzo, anakushukuru sana Francis Mwembe Silva, alipewa takrima yake iliyotokana na swala la hasla, kukudhihirishia kwamba kipindi kinasikilizwa ajabu.
Niambie. Ehe. Ndio baba. Sana tena na wakubwa walio na ukubwa wao.
Wewe ukikiongoza kipindi ama ukasema jambo, tuseme leo hii useme kwamba Mwalimu Sakwa ni mlevi na wajua si mlevi, halafu pasisemwe jambo, jua hukusikilizwa, lakini ukiona anasemwa jua alisikilizwa. Sasa Francis Mwembe Silva ameshukuru na anasemaje? Nikushukuru, kisha amenitumia picha na nimeipitia wiki nzima, gazeti la Standard siku ya Jumatatu ukurasa wa 4.
Ndio. Ndio.
Yaani Musalia Mudavadi amewahi kuwa rais wa taifa bwana,
Naam, naam, naam.
amenukuliwa akiwa kanisani bwana, asema nyie bwana, haswa haswa vijana msidanganywe na mahaslas.
Ndio baba.
Mwanzo kasema angalieni kwenye dictionary maana hasla nini.
Ndio hivyo, msiwapotoshe vijana.
Lakini mimi nashuku yeye alikuwa ametusikiliza, angeongezea tu pale mbele kwamba na kama mlivyosikia pia kwenye Nuru ya Lugha ni jambo hili.
Angesema.
Manake kwani siku zote hizi hakuwa anajua Mudavadi kwamba dictionary ina hasla.
Jamani.
Na kweli.
Usishuku, huo ni uhakika, uhakika kama mwangaza wa jua wakati wa mchana.
Naam.
Sana.
Na labda pengine alikuwa amesoma, alisikiliza Nuru kisha baadaye akaenda kanisani. Akaenda kanisani akasema sasa. Kwa maana pia yeye pale mwanzo labda huenda hakujua maana ya hasla nini.
Mwalimu Sakwa, nitakupa hiyo nakala. Uliona Standard siku ya Jumatatu?
Niliona. Hata wacha kuona tu pia.
Ulisoma ukurasa wa 4.
Hata nilimuona akizungumza hasa.
Mimi
Nikasema hata unavyosema hivyo. Nikasema na nilipokuwa nikisikiliza Nuru ya Lugha.
Angalisema hivyo.
Mzee Msolopogas yule babu Kalume.
Kwa hivyo ndugu wapenzi, mnawashauri nini wasikilizaji? Kwamba watazame maana ya kila neno wanalotumia.
Naam.
Kwa mfano neno hasla, si lazima waangalie kwenye dictionary tu. Unaweza ukasakura sakura hata kwenye simu yako, endapo Mwenyezi Mungu amekujalia kwamba unayo smartphone. Utapata maana kamili kuliko kuja kujipayukia kwa maana ambayo ni potoshi.
Naam.
Naam.
Wajua guru kwamba tatizo ambalo lipo na sisi vijana hasa wa siku hizi, hatupendi kuambiwa ukweli.
Ndio.
Waambie.
Na ndio maana pindi uliposema maana ya neno hasla pale mtandaoni, pakazuka mtu akasema, oh someni sijui fonetiki ya nini, oh someni sijui morfolojia sijui ya nini, wale watu wa milimani.
Ndio.
Waambie.
Wengine wakalazimisha hata kutoa kulazimisha maana.
Sasa wanalazimika kwa maana neno hili limekusha zoea kutumika, eti lichukue maana ile hali ya kutafuta.
Waambie.
Jamani, jamani, jamani.
Wabire.
Leo tena.
Wabire.
Babire. Kikwetu kwa wanasema Babolere.
Waambie. Waambie. Lakini leo wanasema leo tena.
Naam.
Leo tena.
Mzee mmoja ambaye ni wa ajabu ajabu, wakati nikiwa kwenye kijiji cha Lamadi karibu na Mwanza, mji la kupendeza sana.
Naam.
Hadi leo sijajua kama alikuwa ni mtu wa kike au wa kiume. Maneno yake yalikuwa mawili tu, leo tena.
Leo tena.
Ukimsalimia anakuambia mjukuu wangu, leo tena.
Yaani
Ukimwambia unaondoka wapi unakwenda wapi, leo tena.
Leo tena.
Leo tena.
Leo tena.
Kwa hiyo tulitoka kwa yule wa dunia inakusubiri, tukaja kwa waambie.
Waambie
Sasa tuko kwa leo tena.
leo tena.
Kwani leo ina nini?
Kwa hiyo ni kama yani utaona yani pamfanyika jambo, ona kama tuseme kwa mfano Jumamosi iliyopita ilikuwa hasla.
Naam.
Sasa leo kuna neno watachukua. Yaani leo tena wame
Jipya. Kuna jingine.
Leo tena.
ndio hao tena, leo tena. Alafu ajabu ni kwamba wananipigia tena simu, alafu ananiambia Hasani, umeona vile nime wewe bwana, jifurahishe nafsi bwana, usijipe tabu bwana.
Leo tena.
Leo tena.
Leo tena.
Ndio wewe, natumai hali yako nzuri. Tuanzie wapi Kalume K? Leo tena.
Leo tena unavyopenda penda kuburudisha watu kwa mziki, na mziki ni kitu kizuri sana. Kuna neno la Kilingala hapa. Kwa Kiswahili wanakuambia mziki huburudisha moyo, pia huondoa mawazo.
Naam.
Mziki huburudisha moyo, pia huondoa mawazo. Na kwa sababu wewe unapenda sana kuleta mziki mzuri mzuri, Kilingala wanasema hivi. Hassan upo?
Sikiliza.
Naam, naam.
Wanakuambia miziki ezali kosepelisa mitema mpe kolongola makanisi.
Aha.
Kwani mzee siku hizi umekuwa umejua Kilingala pia?
Alafu namalizia kwa kusema na Watipi DDC Mazembe. Wafeli Mulumba.
Maboko likolo, maboko likolo.
Bwana, muziki ezali kosepelisa mitema mpe kolingala makanisi.
Zalia mbe.
Haya nataka Malongo
Mulatia.
Malongo Mulati
Mulatia na
Mlatia
na Masalwa.
Abubakari Salwa.
wajitokeze leo tena.
Leo tena.
Leo tena.
Leo tena.
Ajitokeze leo tena. Haya, tunagonga wapi baba?
Dibaji baba.
Nimechukua kalamu na karatasi. Mwalimu Sakwa, chukua na kalamu, nitakuuliza baadaye.
Dibaji leo tena.
Tukiondoka huko mwisho mwisho nitakuuliza,
Wacha sasa.
Dibaji leo tena.
Naam.
Unafikiri tulimaliza dibaji? Leo tena kuna dibaji.
Leo tena.
Leo tena.
Leo tena dibaji. Dibaji ya kwanza.
Naam.
Mungu akiwa na wewe, na wewe uwe na Mungu. Leo tena.
Amini.
Mungu akiwa na wewe, na wewe uwe na Mungu.
Amina.
Amina.
Amin.
Dibaji ya pili.
Naam.
Usiombe kuwa na marafiki wengi. Siku atakapokugeuka utakuwa na maadui wengi.
Haki ya mama.
Haki ya mama.
Wallahi tena, wallahi tena.
Haki ya Mungu leo tena kweli.
Na wajua rafiki akageuka akawa adui, atakuchamba, maana anakujua nje ndani,
Atakumaliza.
Mbaya sana. Maanake wakati mlipokuwa marafiki ulimwelezea kila kitu, anajua siri zako.
siri zote.
Hiyo ndio
Na siku zote hao marafiki ndio ugeuka kuwa maadui. Je, kama ulikuwa nao wengi, utakuwa umeumba, umefinyanga, umekusanya idadi kubwa sana za maadui. Leo tena.
Utasikia mitaani kwamba wamwona yule alikuwa shoga yake mkubwa sana, leo hii pita juu pita chini.
Usitamani.
Na mfano mzuri ni kwenye siasa bwana.
Alafu anasema kwamba ati wasemaje kile ati kunguna kuma kingoni mwako sijui.
Kikulacho.
Kikulacho kingoni mwako.
Na angalia kwa mfano wanasiasa bwana.
Wanasiasa wale kwanza wenyewe wanao tena wanapiga sauti moja.
Leo hii wameshikana hivi, kesho anakuambia ule jamaa wa mafumbo yule.
We, wataparurana kweli kweli. Ule jamaa yule.
Chunga
Leo tena.
Usitamani kuwa na marafiki wengi,
wengi.
huenda.
mkiachana utakuwa na maadui wengi.
Kabisa.
Unakuta mtu amejikalia, unamwambia mbona we ukae ukachangamka na watu, huna marafiki kule, nakwambia wewe watageuka kuwa maadui.
Afadhali ukae peke yako.
Dibaji hiyo.
Dibaji hiyo, dibaji nyingine.
Naam.
Mti huangushwa, lakini mtu hujiangusha mwenyewe.
Mwenyewe anajipiga miereka tu. Malwedhe challenge.
Hata ukikuta mti umeanguka, umeangushwa kwa upepo, umeangushwa na upepo, umeangushwa na mtu,
Ama kama mtu gari
gari, chochote, lakini mtu amejiangusha mwenyewe, kafanya hiki na hiki, ndio kisa cha kuanguka kwake, tena kutoka kwake mwenyewe. Leo tena
Kama ni mvinyo alikunywa yeye ukampiga miereka.
hapo hapo nilikuwa naogopa kutaja, kumbe unakumbuka.
Mwenyewe alitafuta glasi akasema mhudumu niongeze glasi.
Ongeza glass.
Ongeza kama tulivyo, kumbe anajiangusha.
Anajiangusha mwenyewe. Anaitwa Kalume Kenge.
Baki unatuua.
Leo tena.
Leo tena dibaji,
Naam.
Naam.
usianze safari ukaishia njiani. Fika.
Asante.
Fika.
Fika.
Manake hata wanamichezo unaambiwa mbio kama zile za marathon, masafa marefu hawaangalii ulimaliza nafasi ya ngapi, hata kama ulishika mkia, alimradi ulimaliza, wewe ni bingwa.
Fika. Fika.
Maliza, maliza safari.
Maliza.
Ukianza safari usiachie njiani.
Wengi walianza
Fika.
Fika.
chekechea darasa la kwanza, lakini angalia haya matokeo yaliyotangazwa.
Hawa
Walianza safari milioni 5, matokeo tumeyapata hawakufika.
Hapo fika.
1,060,000.
Hapa katikati wakajazwa, wakaondoka njiani.
Watu wakajazwa.
Watu wakajazwa.
Wengine Mwenyezi Mungu aliwachukua njiani.
Wengine waliamua tu kuacha safarini.
Wakapata vibarua, wakasafiri nje.
Fika.
Yaani vijisababu ni vingi.
Ati vibarua.
Fika.
Fika.
Usianze safari ukaachia njiani.
Ai.
Usianze safari
Fika.
Kalume Kei, ningekuwa na uwezo leo ningekurushia takriban, lakini sawa tu utanirushia wewe.
ukaachia njiani.
Uwezo unao, labda unataka kujiangusha ama hutaki kufika.
Leo tena.
Dibaji,
Naam.
Naam.
usifikirie ulivyotumia pesa, fikiria utakavyopata pesa za kutumia baadaye.
Tosha hiyo, tosha hiyo.
Shukara baba sha.
Hali yangu mbaya.
Aha.
Hali yangu mbaya.
Naomba urudie tena.
Hali
Rudia tena.
Usifikirie ulivyotumia pesa, fikiria utakavyopata pesa za kutumia baadaye.
Chambilecho Mkangai, kila nkiwa naye unasikia bwana, hii timu imenibwaga, wacha nifanye damage control. Yaani ashaanza kufikiria atakavyopata tena. Maana zile ashatumia, zile za mwanzoni ashatumia.
Hizo zimekwenda.
Sasa anafikiria atakavyopata nyingine tena. Ai.
We.
Dibaji ya mwisho
Naam.
Naam.
ni hivyo tu.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Siku hizi nimekugundua dibaji za mwisho huwa unafupisha fupisha.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo.
Yaani hivyo jinsi ilivyo.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Yaani hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Ndivyo hali ilivyo.
Sawa.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu, asante.
Hivyo tu.
Leo tena.
Sasa unakumbuka moja ilikuwa inasemaje?
Leo tena.
Unatakaje wewe?
Unatakaje? Leo tena.
Unatakaje?
Takrima.
Sasa leo umeambiwa ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Leo tena.
Ni hivyo tu Mwalimu Sakwa.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Nyingine unaambiwa waambie. Leo umeambiwa hivyo tu.
Leo tena.
Leo tena.
Leo tena.
Ai.
Leo tena.
Na sasa tuende kwenye tanadhari.
Tahadhari. Unaposema na mtu, soma macho yake.
Muhimu.
Tena sana, muhimu sana. Tena hasa wanasema macho huficha siri.
Na siri huficha macho.
Hiyo ni tahadhari, hiyo inakutanadhari, inakutanadharisha.
Utaona kama huyu ananisikiliza ama ni kiwiliwili tu kipo hapa bwana. Hebu na hawa nilionao studioni nitazungumza nao leo nikiwaangalia nyuso zao hizi.
Bwana Mwalimu Sakwa eleweki eleweki. Wafula naye ni ayari kweli, mjanja ajabu. Anacheka na wewe usoni, kumbe ulimi
Mtu hatari.
moyo unalia.
Hapo hapo unajisema.
Anajisema mwenyewe.
Mungu anakuona.
Mungu anakuona.
Wacha leo nitawaangalia sana haya macho yenu.
Kwanza wewe.
Mwalimu Sakwa hayo mekundu hayo.
Nakuona sana. Wewe kwanza hiyo miwani hiyo utoe. Ndio nikuone vizuri. Na wewe na Wafula mna miwani?
Ai, ai, ai.
Ni mawani ama miwani?
Anaitwa Kalumekei.
Leo tena.
Matao ya chini.
Matao ya chini, tena chini sana, hivyo vicheko vimeisha.
Wiki jana alituliza Mwasiri, Inspector Pepo na
Leo vicheko hivyo vimeisha, hakuna atakayecheka tena. Ndugu Sakwa, kicheko kimeisha.
Naam mzee wangu.
Ndugu Wafula, hakuna kucheka tena.
Naam baba.
Mkimwona Hassan anacheka, mjue hana tofauti na yule mtu niliyemwona Lamadi, ambaye si mke si mume.
Ehe.
Matao ya chini.
Naam.
Leo tena jirani kanyolewa.
Jirani kanyolewa.
Leo tena. Mjukuu wangu, dunia haina siri, na kama ipo siri, hakuna siri sirini, labda iwe siri kaburini. Hakuna nchi inayoitwa kajificheni, nchi yetu inaitwa kaoneni.
Si kauleni.
Ukipenda useme kaoleni.
Si kaule.
Ukitaka kujiua ukiwa hai, uwe maiti anayetembea, jidai kwamba wewe ni mwanasiri. Siri maradhi, siri kansa, siri ya ua. Wapo watu wanaojidai ni wanasiri, mabwana siri na mabibi siri, kuwaficha wenzao kila kitu, kuanzia majina yao ya kweli hadi sura zao, kuwaficha pesa, mali hadi majina ya ndugu zao. Mishahara ndio kabisa, mke hana habari, naye mume hana habari. Shida ikitokea, jibu sina kitu. Utakufa uache mali na tabu zichukuliwe na watu wengine ama zibakie kwenye benki. Leo tena jirani kanyolewa.
Kanyolewa.
Maneno hayo.
Weka mambo wazi Mwalimu Sakwa.
Paruanja.
Waambiwa itajulikana.
Siku itajulikana. Isa Juma.
Ngulusumu mjukuu wangu. Jirani yangu Bwana Ngulusiri, hilo ndilo jina lake. Ngulusiri.
Kuna ngulu ndoto, ngulusumu, ngulusiri.
Alioa mke mrembo sana, wa sura hata wa tabia, hali, labda pia alikuwa na vitendo vizuri pia.
Sana.
Mke wake jina lake Mwakichapo. Ngulusiri na Mwakichapo wanapendana sana, hata simu wanatumia pamoja bila mtu kuogopa kushika simu ya mwenzi wake akatumia au kujibu wito kwa niaba ya mwenzake. Arafa zote wanasomeana mara kwa mara. Mwakichapo hajapata bahati ya kukutana na ndugu zake Ngulusiri wote kama vile dada zake au kaka zake, lakini amewaona kwenye mtandao wa simu ya Ngulusiri. Naye Ngulusiri amewaona shemeji zake mara nyingi kwenye mtandao wa simu ya Mwakichapo mkewe. Kwa kuwa dunia watu wana shughuli nyingi na mambo mengi, wameyasamehe hayo. Shughuli ni kwenye kazi zinazoleta chakula na pesa. Leo tena jirani kanyolewa.
Maneno
Maneno hayo.
Nasikiliza.
Ngulusiri.
Jirani Ngulusiri anafanya kazi katika kiwanda cha sabuni na marashi. Ni mkurugenzi mkuu, ana mshahara mkubwa, ni afisa mkuu, mtu mzito, tena mzito kazini. Mke wake Mwakichapo ni nesi au daktari katika hospitali kuu ya taifa.
Huwa anaenda kazini kwa shifti, wiki moja mchana, wiki ya pili usiku. Wanaishi kwa furaha, mapenzi na amani, licha ya kuwa hawajaoana rasmi, lakini ni mke na mume.
Urasmi huo sasa.
Ngulusiri ana rafiki au tuseme mpenzi wa tangu utotoni, binti Subira, ambaye amesubiri Ngulusiri miaka nenda miaka rudi kwa matarajio kwamba atamuoa. Naye Ngulusiri hamwambii hapana, sikuoi, pia hasemi nitakuoa. Zaidi tu huwa anamwambia subiri, na hajamwambia nimeoa. Subira anasubiri tu, mawasiliano kila siku.
Amaraba.
Hata Mwakichapo anajua kwamba yupo binti, mtu ambaye Ngulusiri huwasiliana naye kila mara akidai nije nikutembelee, nije lini. Mazungumzo yake huwa anazungumza huku huyu mke akisikia tu, akiambiwa kwamba nitakwambia, anajibiwa hivyo. Lakini ajuavyo huyu mama ni kwamba Mwakichapo huyo msichana ni mmoja kati ya dada zake Ngulusiri.
Jira.
Alifanya amini hivyo mpaka Mwakichapo akatamani amwambie mumewe, sumwalike dada yako aje atutembelee, tuonane, tujuane, tupendane kama mtu na wifi. Leo tena jirani kanyolewa. Maneno hayo.
Neno hayo.
Wa.
Hatimaye Ngulusiri akakubali kumwalika dada yake wa bandia aje akamtembelee katika wiki ambayo mkewe Mwakichapo huingia kazini shifti ya usiku. Akani huko
Ni pause.
Wa.
malazi hakuna shida, nyumba kubwa, hata wakija wageni 10, kila mmoja atapata chumba chake cha kulala. Subira dada yake Ngulusiri alisubiriwa kuwasili kwenye kituo cha mabasi saa 7 adhuhuri kutoka huko atokako. Ngulusiri na mkewe Mwakichapo walikubaliana kwenda kumpokea mgeni wao pamoja. Wakaondoka kwa gari. Mwakichapo ndiye dereva. Ngulusiri alimpa nafasi hii aendeshe kwa heshima, naye mke alifurahi sana wifi dada wa mumewe amuone kuwa ameendelea, anajua kuendesha gari, yeye si mchache hivyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Ngulusiri hakuwa na nguvu za kuendesha gari, akili zililala, akifikiri jinsi ya kuyasokotoa matatizo hayo ya mambo ya siri yatakayotokea, huku akiwaza na kuwazua mambo yatakuwa vipi. Subira akigundua ana mke, je, na yeye Mwakichapo akigundua kwamba huyu ni mpenzi, vipi? Kutatokea nini katika mzigo huu wa siri? Leo tena jirani anyolewa.
Nani kanyolewa?
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Wa.
Nasubiri.
Baada ya kusubiri pale kituoni kwa dakika karibu 15, basi liitwalo Mkiria Mwambara likawasili. Watu wakaanza kushuka. Zamu ya binti mrembo ikafika. Subira akashuka. Wa kwanza kumuona na kumjua ni Mwakichapo, mke wa Ngulusiri. Akatoka mbio ndani ya gari na kumkimbilia na kumlaki kwa kelele akisema, Mwasifa dadangu, umetokea wapi? Jamani, jamani, siamini macho yangu. Ngulusiri aliganda katika gari, akili zimemruka, anashangaa, mke wangu amemjulia wapi huyu Subira wangu?
Hey. Wa.
Tangu lini?
Kako.
Wamejuana lini? Na mbona amemuita Mwasifa badala ya Subira?
Ngako mahoa.
Kabla Ngulusiri Hajapata jibu lolote. Wawili hao wakafika kwenye gari wakicheka kwa furaha tele. Mwakichapo akasema, mpenzi, huyu ni Mwasifa, rafiki yangu mkubwa sana moyoni. Sijawahi kuwa na rafiki kama huyu maishani. Tulisoma pamoja katika chuo cha unesi huko Kirumba. Nilijua siku moja Mungu atanijalia tuonane. Ngulusiri akasema, basi tuingieni kwenye gari twende nyumbani.
Okay.
Mwakichapo akatia gari moto. Subira au Mwasifa akakaa kwenye kiti cha nyuma peke yake, huku wakitupiana maneno ya furaha na Mwakichapo. Leo tena jirani
Jirani.
Jirani kanyele.
kanyolewa.
Maneno
Maneno haya sasa upo
hatari kwenye lango. Yeah.
Wafula, upo
We.
Nimetulia kusikiliza habari.
We.
Asani, najua amekufa,
Waacha kufa. Tunamzika sasa hivi.
amefariki.
Mimi nakisikiliza kikisa Mwalimu Sakwa ndiye mhusika mkuu hapa. Leo siri imefichuka.
Leo tena jirani kanyolewa.
Kufika nyumbani, Ngulusiri akaingia katika chumba cha kulala. Punde akatoka akakaa sebuleni kutazama televisheni bila kuona picha yoyote. Subira au Mwasifa na Mwakichapo walikuwa jikoni wakipika kwa furaha, huku wakiongea mambo yao tu kuhusu tangu walipotengana. Chakula kikawa tayari, wakala pamoja mezani.
We.
Siku hiyo Mwakichapo hakuenda kazini shift yake ya usiku jinsi alivyokuwa amepangiwa. Waliongea kwa furaha zote. Wakati wa kulala, Subira au Mwasifa alitayarishiwa chumba chake akalala. Kesho yake asubuhi, hata bila kufungua kinywa, Mwakichapo na Subira walimuaga Ngulusiri na kumtakia maisha mema na wakaondoka. Hawajaonekana mpaka leo. Jirani yangu Ngulusiri, mjukuu wangu Ngulusumu, jirani kanyolewa tena leo tena maneno
Maneno hayo.
Mama yangu we.
Natumai mwenzangu Steven Mkangai atakuwa anasikiliza kwa makini sana, tusije tukaachwa kwenye mataa.
Naona hapa.
Jirani mjanja amenyolewa bana.
Mwakichapo kamchapa.
Kichapo amemchapa mchapo.
Subira
Kumbe ajuana na Mwakichapo.
tena. Alafu wanaenda wanaitana tena wanakumbatiana.
Maisha yalivyo mafupi.
Yaani wacha hata
Maisha mviringo.
yule aliganda kwenye gari. Hapo ni kuyeyuka kwenye gari.
Kalumekei.
Leo tena.
Leo tena.
Leo tena.
Leo tena
Leo hujawaambia, leo umewanyoa.
umeua kenge.
Leo hujawaambia umewanyoa.
Nani Wafula, useme amewanyoa.
Na
Sema umetu.
oh, leo hujawaambia, leo hujawaambia umetunyoa.
Wewe ni miongoni mwa huyu jirani anayezungumza. Wewe wafikiri ni jirani yupi hapa? Ni wewe na mimi bwana.
Ah, ni sakwa, ni sakwa.
Wewe amesema sana, amesema wewe na yeye.
Oh.
Wewe na yeye.
Shukran Kalumekei bwana.
Nashukuru sana ndugu Hassan kwa sababu niko mbali sana. Utanisamehe kwa swali la leo. Maanake sitapatikana katika kulijibu. Naomba hivyo tu kwa leo tu, leo tena.
Basi kama ni hivyo tuyafupishe. Wanajopo wale posho lao alafu waondoke.
Alafu waondoke. Kila mtu
Mpe essence salamu zetu bana.
Asante.
Tumpishe hapa Mwakichapo atupe habari za saa 2 bana.
Sawa.
Haya.
Nashukuru.
Sawa.